Ametoka Manyatta, hebu nione nini mikono juu, hata wale wako nje naona watu wa Manyatta. Si mmesikiza Engineer Muriuki? Si mmesikiza wa Muthende? Si mmesikiza Karemba? Hiyo ndio kazi ya mjumbe, kutetea watu wa kwa serikali. Mwana mugi ndai mibere ya ndui ni muona varia murakuamira, ni muona varia murathiira. Hiyo ndio kazi ya mbunge, na mbunge anatetea watu wake kwa serikali ambayo iko. Mbunge anatakiwa president akifika akuwe ndio wa kwanza kusema shida ya kwake. That is the work of an MP. Hakuna kazi ingine ya kwaria na kuga one term na kuga must go. Iyo ndingimuretera barabara, ndingimuretera mai, ndingituma irathi, ndingimuretera thitima. Lakini ile kazi hao wamefanya leo, hiyo ndio kazi ya mjumbe. Na sio ati wameongea hapa peke yake. Tumeenda na wao mara mingi kwa President William Ruto kule State House. Wameongea vile mmesikia wakiongea hapa. Wapigieni makofi. Ruto ndu nitukite varia vavyu mugucie irio andu a Manyatta na mumenye Embu tukoretwe turumiririe Manyatta. Manyatta ndio imekuwa ikiongoza katika Embu kutuonyesha mwelekeo, kutuonyesha maendeleo. Riu nimwe murathia Ngai wa moya murathime andu akwa. Lakini ndio maana tumeshikana mimi na viongozi wengine tukasema hatuwezi kubali Manyatta iachwe nyuma. Nitukuthie twariririe Manyatta tondu anayo Manyatta ni athurie President William Ruto. Ndio maana Your Excellency, barabara ya kwenda Kibwe Kithimo inaendelea kwa sasa, contractor anafanya grading, ameteremka, ako karibu kufika Kithimo. Barabara ambayo ilikuwa imekwama Your Excellency ya Kairore kwenda Kiriare kwenda mpaka mahali inaitwa Erangi, contractor amerudi last week, ndio tulimpeleka hapo tukiwa na deputy governor na MCA wa hiyo area. Barabara ya kutoka, na sasa umesikia ile umeelezewa na Mheshimiwa Kobole ambayo ulituambia hata hiyo utaangalia mambo yake, utatuelezea ukisimama hapa. Na tunashukuru kwamba umeshikilia Manyatta na soko ya 1.2 billion pale Embu Town. Umeshikilia Manyatta na soko ya pale Kiriare ya 78 million. Umeshikilia Manyatta na soko ya pale Mbuvori ya 65 million. Na umetushikilia na maji ambayo Deputy Governor alinena mambo yake. Kwa hivyo andu wa Manyatta mutimwenga nitukumwaririria tondu Ngai no atuvere nafasi ya gwika atia ya gutongoria. Mnataka tufanye kazi ama tupige siasa? Mnataka kazi ama mambo tupu ambayo haitusaidii? Mnataka kazi? Hebu pigeni makofi ndio tujue hivyo ndivyo mnataka. Sasa mtaniruhusu niite our women rep Double N ambaye ako hapa, hata yeye aseme jambo. Karibu sana Mheshimiwa Double N, karibu.
Thank you, Your Excellency, our President, President wetu William Samoei Ruto, Her Excellency the Governor, political class yote ambayo yuko hapa, wananchi watukufu, Bwana asifiwe. Muriega, Mungu ni mwema na kila wakati tusalimiane hewani. Asante Your Excellency. Naomba nafasi Mheshimiwa Karemba kidogo tu niongee na President, nimwambie machache na niseme ya kwamba tunashukuru ya kwamba umekuja katika kanisa hili leo. Umekuja hapa Embu si mara ya kwanza, si mara ya pili. Na Mheshimiwa Rais, tunakuhakikishia ya kwamba sisi watu wa Embu tunakupenda na usiwe na uoga ukitaka kuja Embu County. Kweli si kweli? Kweli si kweli?
Kwa hivyo ukisikia story na huko nje, uassume tu, kwa sababu Embu ni kwako na lazima ukuje Embu tuwe pamoja na tufanye kazi maishani hapa katika Embu. Mara ya pili, Your Excellency, ulipokuja hapa katika kanisa hili na kwingineko katika Embu, kuna mambo mengi ambayo ulituahidi. Na siku ya leo mimi kama Double N nitasema ya kwamba Embu County hapa Manyatta tuna uhakikisho ya kwamba umefanya kazi. Si kuna kazi inaendelea, maendeleo katika Manyatta.